Kwa sasa katika ngazi tofauti, iwe ni kimataifa ama kitaifa, mijini hata vijijini.
Tuna umuhimu wa wananchi kujitokeza, usikae tu nyumbani.
Zipate papa hapa habari kwa utendeti, moja kwa moja, kila baada ya saa. Hii ni Mionzi ya Coco FM.
Ni Jumatano ya tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025 na ni matumaini yangu kwamba mchana wako na kupeleka vyema. Karibu kwa Mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi. Na nikianza taarifa ni kwamba wenyeji wa kaunti ya Lamu wamekashifu msururu wa mauaji yanayotekelezwa kwa wanawake kaunti ya Lamu na kanda ya Pwani pamoja na hapa nchini Kenya. Wamesema wanawake wana umuhimu mkubwa katika jamii na wanapotishiwa maisha yao kwa kutekelezewa dhuluma mbalimbali inaathiri jamii nzima kwa asilimia kubwa. Wakiongozwa na Nana Mote ambaye ni kiongozi wa wanawake kwenye kaunti ya Lamu, wakazi hao wamesema baadhi ya wanaume wamekuwa wakiwaachia wanawake majukumu ya nyumbani, jambo ambalo linalowaweka katika hatari kupitia dhuluma mbalimbali. Nana amesema wanawake hao wanaoachiwa majukumu wengine wao husaka njia mbadala za kukimu familia zao, hali inayofanya kupitia dhuluma mbalimbali.
Dhuluma nyingi inapitia ni kwa sababu wengi wanaachiwa majukumu na waume, watoto wanalea peke yao, single mother ni wengi, na kwa sababu hiyo wanariski maisha yao, wanaenda na mwanamume ambaye hawamjui, hawamfahamu, na wakifika kwa lodging ama mahali kokote wamepelekwa, wana take risk, wanaenda na baadaye wanadhulumika hivyo, wanatumiwa na wanakatwa katwa na wanatupwa. Kwa hivyo ni ombi tu kwa serikali iweze kuzidisha security kwa wanawake. Hilo ndilo ombi langu.
Wenyeji hao wameitaka serikali ya kitaifa pamoja na serikali za kaunti kuchukua hatua za kisheria kwa wale ambao wanawadhulumu wanawake, lakini pia iwawezeshe wanawake, kwani wengine wao wanapitia dhuluma kutokana na kukosa uwezo wa kifedha.
Hizi dhulma ni mbaya sana, kwa sababu mama siku zote si wa kudhulumiwa, kwa sababu mama huyo anamdhulumu mama, yeye ni jahili, kwa sababu mama siku zote, kama sisi hivi sasa tuko kazini, anayemdhulumu mama huwa yani ni mtu mbaya sana. Mama ndo anatulindia watoto, mama analinda boma hapo, anafanya kila kitu. Serikali yataka iwatukulie hatua kali sana mama, watu kama hao kuwadhulumu mamama wanaposhikwa.
Serikali yetu iweze kusaidia sana wamama kujikuza kibiashara, wawapatie wamama kazi. Anything a man can do, a woman can do.
Kwingineko ni kwamba viongozi wa dini endelea kuishinikiza serikali kuu na za kaunti kuweka mikakati fayo kuwadhibiti vijana dhidi ya kujiingiza kwenye utumizi wa dawa za kulevya. Akizungumzia hilo, askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Malindi kaunti ya Kilifi Ruben Shukuru Katite amesema ni hali ya kusikitisha kuona vijana wengi wenye umri mdogo kwenye kaunti ya Kilifi na kanda ya Pwani kwa jumla wakitumia mihadarati ambayo inaathiri afya zao na hata kuzima ndoto zao za maisha. Akiongea na Coco FM hapa mjini Kilifi, Askofu Katite amesema kuna haja idara husika kuendeleza msako hasa maeneo mashinani ili kuwakabili walanguzi wa dawa za kulevya.
Ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha kwamba vijana wetu wengi wamepotea katika madawa ya kulevya. Nitoe wito kama kiongozi wa dini kwamba serikali yetu ikaweze kuchukulia jambo hili na kulitilia maanani na wakaweze kuja katika sehemu ya pwani na kuweza kusaidia vijana wetu.
Wakati wa Katite ametoa wito kwa serikali zote mbili kuhakikisha vituo vya waraibu wa dawa za kulevya vinajengwa kwa wingi kaunti ya Kilifi ili kuwanusuru wanaotumia dawa hizo.
Ni muhimu sana kwamba katika kaunti ya Kilifi ambapo tuna vijana wengi ambao wameathirika, kuweze kuwa na kituo cha kuweza kusaidia vijana hawa walioathirika na madawa ya kulevya. Tulikuwa nacho pale Msabaha, lakini kwa sababu hakijaweza kutunzwa vizuri, hakija kuwa equipped vizuri, inabidi sasa hivi ndio vijana wetu waweze kupelekwa Mombasa. Lakini niombe kwamba kama kituo kile na hata vingine vinaweza vikafunguliwa kusaidia hali, maana vijana ni wengi. Kwa hivyo itakuwa bora kwamba serikali iweze kutilia maanani.
Na kwenye kaunti ya Taita Taveta ni kwamba gavana kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amewataka baadhi ya wanasiasa kwenye kaunti hiyo ambao wanapania kuwania wadhifa wa ugavana ama kwenye kipute cha uchaguzi mkuu mwaka 2027 kukoma kumchafulia jina. Mwadime amewataka wanasiasa hao kumpa nafasi ya kuwahudumia wakazi wa kaunti hiyo ili kufanikisha ahadi ambazo alizitoa kwa wenyeji wakati wa kipute cha mwaka uliopita wa uchaguzi wa mwaka 2022. Aidha, Mwadime amesema anakubali kukosolewa kuhusiana na utendakazi wake kwa njia inayofaa na sio kuendeleza siasa zisizokuwa na maana. Vilevile Mwadime amesema serikali ya kaunti inaendeleza mikakati ifaayo kuhakikisha na kusanya ushuru wa kutosha ili iweze kujisimamia kwenye maswala mbalimbali.
Wanasiasa especially wale wote wanakimbilia ugavana. Kisema mambo ya format ati hakuna, na tumeagiza madawa yametoka Medicenter wiki iliyopita. Hata huko ilikuwa hakuna, kama wengine walikuwa wanasema neti hakuna. Neti ziko nyingi, isipokuwa pengine sengine wagonjwa wanapungua, wanazitoa, na kwa sababu kwa tunaosha na mkono kwa sababu ya changamoto ya laundry, lakini vile laundry mingi tuko na neti za kutosha, na tena tulizinunua juzi juzi.
Maseneta nchini wanataka mienendo ya spika wa bunge la seneti Amason Kingi kuratibiwa kwenye ajenda ambazo zitaangaziwa kwenye kongamano lao ambalo linafanyika Nakuru na linatarajiwa kukamilika siku ya Ijumaa wiki hii. Kupitia naibu kiongozi wa chache katika bunge hilo la seneti, Seneta Enoch Wambua, maseneta wameeleza haja ya kupata mwelekeo kuhusiana na msimamo wa spika huyo, ikizingatiwa anafaa kutoegemea upande wote katika majukumu yake bungeni. Maseneta hao pia wanataka suala la utekaji nyara kutengwa ama kutengewa muda zaidi kwenye kongamano hilo ambalo pia linahusisha wadau wengine likiwemo baraza la magavana nchini. Nikizidi kusonga mbele ni kwamba idara ya mahakama nchini inapoendeleza juhudi za kuhakikisha shughuli za mahakama zinafanywa kupitia mfumo wa kidijitali, Juma Kambi wa mahakama ya Garsen kaunti ya Tana River amesema hatua hii itarahisisha utendakazi wa idara hiyo hapa nchini. Kambi amesema mfumo huo wa kidijitali utasaidia pia huduma za mahakama kufanyika mahali popote bila ya wananchi kufika mahakamani, hatua ambayo inawapunguzia gharama ya kusafiri hadi mahakamani. Aidha, Kambi amesema licha ya kuwa mfumo huo ni mzuri zaidi, kuna changamoto mbalimbali, kwani baadhi ya Wakenya hawana simu ambazo ni za kidijitali zinazoweza kuwawezesha kufuatilia kesi zao kupitia mfumo huo wa kidijitali.
Tulitaka tupige hatua kama mahakama kote nchini, fanya kila huduma zetu ziwe e-filing. Litigants wetu wengi sana ni wale ambao simu zao ni kabambe na hawawezi kuingia katika malinks zile ambazo kwamba sisi tunaweza kufanya nao hata wakiwa mashinani kule kama tulivyo azimia. Sababu ya kuleta e-filing, sasa hivi kesi zinafailiwa ukiwa Kisumu, huna haja ya kuja kotini mahakamani. Ukiwa uko Hola una kesi mahakamani, huna haja ya kufika hapa.
Na kabla ya kukujuza yanayojiri kimataifa ni kwamba Rais Donald Trump wa Marekani ameagiza kusitishwa mara moja kwa msaada wa kifedha wa Marekani kwa mpango wa usalama wa kimataifa unaosimamiwa na Umoja wa Mataifa nchini Haiti, na hatua hii haitaweza kuathiri utoaji wa msaada wa hadi dola milioni 13.3 ambao ulikusudiwa kwa mpango huo. Kulingana na msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, Stephane Dujarric, Marekani imeomba kusitishwa mara moja kwa michango yake ikiwa imezuia kiasi cha angalau shilingi bilioni 1.7 katika fedha zinazohitajika kwenye shughuli hiyo. Kenya ilitumia maafisa wa polisi amelituma maafisa wa polisi 217 zaidi kwenda Haiti kutoa msaada wa ujumbe wa usalama uliokosa wafanyikazi wa kutosha kwenye taifa hilo, ikijiunga na maafisa wengine 400 wa Kenya ambao walitumwa mwaka jana mwaka 2024. Septemba mwaka jana mwaka 2024, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ulimwenguni lilipitisha kwa kauli moja azimio la kuteua msaada wa usalama wa kimataifa tarehe 2 mwezi Oktoba mwaka 2025. Kufikia tarehe 20 mwezi Novemba mwaka jana, serikali ya Kenya ilikuwa imetumia shilingi milioni 2.1 kwa ujumbe wa msaada wa usalama wa kimataifa nchini Haiti. Zaidi ya watu 5226 waliuawa nchini Haiti kutokana na visa mbalimbali kutoka kwa majangili, huku zaidi ya watu milioni 1 wakiishi kwa hofu na kulazimika kukimbia makwao kutokana na hali hiyo. Na katika rubaa za kimataifa ni kwamba hali ya kibinadamu ilivyo kwa sasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni ya kutamausha zaidi, huku kukiwa na familia kadhaa katika kambi za wakimbizi licha ya waasi wa M23 kutangaza kusitisha mapigano baada ya kuuteka mji wa Goma wiki iliyopita. Jeshi la nchi hiyo limeendeleza harakati za kupunguza kasi ya waasi wa hao wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, huku washirika wake kama vile Afrika Kusini na Tanzania wakiripoti kujeruhiwa kwa wanajeshi wake. Afrika Kusini imesema kwamba itaendelea kuisaidia DRC Kukomesha maasi, huku baadhi ya mashirika ya kimataifa yakisitisha upelekaji wa misaada kwa kuhofia usalama wa wahudumu wake. Ni saa 7 na dakika 11 zimekatika, na kufikia hapo sina la ziada kutoka kwangu ila kutamatisha mionzi ya Coco FM awamu ya saa 7. Mimi ni Janet Mumbi.
Hii ni mionzi ya Coco FM. Maelezo yanayotendeka kwa sasa katika ngazi tofauti kila baada ya saa. Hii ni mionzi ya Coco FM.